Mojawapo miradi hiyo ikiwa ni mradi wa maji. Bidhaa hiyo ikiwa muhimu maishani, maeneo mengi ya kaunti za Kaskazini Mashariki zinaikosa. Tuungane sasa na Hamza Yusuf kwa taarifa zaidi.
Mradi huo uliotiwa saini mkataba baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Benki ya Dunia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ulianza mwaka 2018. Benki ya Dunia ilikabidhi bilioni 10 pesa ya Kenya, na hapa katika eneo la Kaskazini Mashariki na Turkana wamepokea bilioni 4 kwa sasa. Kwa mujibu wa msimamizi wa Benki ya Dunia katika maeneo ya Kaskazini Mashariki, amesema kwamba zaidi ya vijana 50,000 tayari wameweza kupokea pesa hizo na sasa wanafanya shughuli mbalimbali. Aidha, akina mama au vikundi vya mama wameweza kupokea pia pesa hizo na tayari wanajishughulisha na mambo tofauti katika maisha.
The project is Kenya Development Response to Displacement Impact Project, KDRDIP. Na hii ni pesa ya serikali ya Kenya. World Bank wametupatia loan na hiyo loan tutalipa. Na wakiona hiyo pesa tumetumia vizuri ndio watatuongezea tena, lakini pesa ni inakuja kwa serikali na serikali ni jukumu ya serikali kufanya hiyo miradi zote zinatakikana ifanyike.
Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Sasa nimekuja kama anayetangulia. Waziri wangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa pia atakuja, na pia Mheshimiwa Rais atakuja Garissa, kwa sababu hii program ambayo nimekuja kuangalia siku ya leo, yeye mwenyewe kama kiongozi wa taifa hili ndio alianzisha huu mradi, sio mwingine, na ako na special interest kwa hii program ya Kenya Dr. Deep.
Madhumuni kubwa ya Benki ya Dunia kukabidhi pesa wakazi wa sehemu ya au vijana wengi sana katika maeneo haya ni njia ya kuinua maisha baada ya wakimbizi kuingia sehemu hii miaka 20 iliyopita au zaidi ya miaka 20 iliyopita. Inadaiwa kwamba ripoti tuliyoona inasema kwamba maisha ya wakimbizi imeonekana iko juu sana, na hivyo wananchi ama wakazi ama wale wanajulikana kama host community kusahaulika. Tuliweza kuzungumza baadhi ya wakazi ambao wanaendesha na biashara tofauti.
Tulikuwa tunafanya maziwa, tulikuwa tunasupply Modogashe na Garissa. Then ikafika tulikuwa tumepata nini usaidizi kwa nini K Dr. Deep. Then K Dr. Deep hiyo pesa yao tulikuwa tumeitumia like 410 tukaweka kwa nini shop. Kwa structure ilikuwa hapo sasa tumekodesha nini hiyo shop, tukaweka fridge, solar na maji as a retail shop. Then ikaendelea hivyo tukapata faida tarehe 10 mwezi wa 10 hivi. Hiyo profit tumepata tukaweka kwa nini, tumenunua mbuzi. Sasa hiyo mbuzi si ya mtu lakini asa chama.
Nimefurahia sana kwa sababu huu mradi nilikuwa nina ongojea na kutarajia kwa muda mrefu nije nione, kwa sababu hawa maofisa wetu ambao mnafanya na wao walinionyesha kwa picha na video, lakini sikuwa nimeona. Nikafurahia huu mradi kwa sababu imefaulu, ni baadhi ya machache ambayo yalikuwa yamefaulu sana, ndio nikasema siku ya leo wacha tupitie hapa tuangalie, na nimefurahia sana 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 kwa kazi mzuri ambayo mnafanya kama wamama wa area hii.
Baada ya miaka miwili, Benki ya Dunia imesema kwamba itakagua pesa hizo zimetumika vipi. Kwa hivyo ole wao wale ambao mara nyingi wamezoea kutupa pesa mweza kufanya na mambo tofauti. Hamza Yusuf, KTN News, Kaskazini Mashariki.